Nimekuja hapa leo kama msimamizi wa halmashauri hii ili tuje kwa pamoja tufanye kazi ya kikatiba na ya kisheria kwa ajili ya manufaa ya halmashauri hii. Sasa ili tupate utekelezaji mzuri wa kazi hii, ni lazima kuna mambo fulani ya msingi lazima tukubaliane ili tuyapatie utekelezaji ambao una ufanisi na unaokidhi malengo. Moja, uwajibikaji. Nataka nilieleze uwajibikaji maana yake nini, na ninayasema haya kwa sababu katika utekelezaji wa majukumu yetu. La kwanza, tunaendesha halmashauri hii kwa utatu mtakatifu. Tuna watu watatu, kila mtu ana nafasi yake katika halmashauri hii. Mimi ni msimamizi. Mimi nakuja hapa, mimi ndio msimamizi wa halmashauri kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na nimetamka kwenye sheria lazima tufanye shule ili madiwani mjue nafasi yenu. Ziko hoja zingine humu ambazo zitajitokeza zinakuja kwa sababu madiwani mmezitengeneza. Kwa sababu ukiona mtendaji amefanya jambo alafu lile jambo hakukemewa, basi ujue walioacha kumkemea ni nani? Basi sasa mkitengeneza ubia na wale mabwana wakafanya jambo la hatari, nyinyi mkawachekea, hilo jambo litaishia kwenu, kwa sababu nimewaambia kwenye halmashauri zote kwamba afisa mipango akitukoroga atatafuta ndugu yake mmoja TAMISEMI ahamie Nzega wote huko, lakini matokeo yake wanazalisha hela wanapata ndogo, kwa sababu magari yanapoingia kule ndani yanajifanya huku mbali, gharama kubwa na kadhalika. Kwa hiyo tunaenda kuijengea hoja, na siendi kuijengea hoja ya lami, mimi naenda kuijengea hoja ipitike, ili wakulima wa kule wapate kutoa mazao yao na kadhalika, na kufanya biashara na waweze kunufaika na uchumi unaotokana na kuwa na barabara inayopitika vizuri. Serikali ikisema kwamba basi tuweke lami kilomita zote 200, mimi nani wa kukataa? Inatakiwa iwepo kwenye kiwango ambacho usafirishaji wa mizigo na binadamu na kadhalika unakuwa hauna shida, hauna karaha. Lakini ombi ulilowapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ahadi uliyowapa ilikuwa barabara ya lami. Kwa hiyo kama inakupendeza basi tutengeneze utaratibu wa kwenda kuangalia, maana kuna namna ya kupata haya mambo. Kwa hiyo hili nakuombeni, naenda kulibeba mimi na katibu tawala, tukienda kule tunaenda kulibeba kama lilivyo. Lakini tatizo kubwa tunaloona hapa ni lile lile, access kule na quality ya viwango na viungo na kadhalika na nini.
Kubwa tu, mimi ni mgeni Muheza, nyinyi ndio wenyeji wangu, na kwa vile nyinyi ni wenyeji wangu nategemea sana kujifunza kutoka kwenu. Naomba ushirikiano kama viongozi, kama mkuu wenu wa wilaya na kama madiwani. Lakini yote yote, sisi wote ni wawakilishi wa wananchi. Tunatakiwa kufanya kazi kwa manufaa ya wananchi, kusimamia maslahi ya wananchi, kuweka nidhamu katika utumishi. Lakini kubwa na kubwa ambalo hata mimi jana nimeaswa na mkuu wangu wa mkoa ni kusimamia mapato. Ili halmashauri yetu iweze kujiendesha vizuri, lazima tusimamie mapato ya halmashauri yetu yaweze tukusanye kodi kwa namna inavyotakiwa ili tuweze kujiendesha. Otherwise, nipo, milango ipo wazi, tutashirikiana, tufanye kazi kwa bidii, sitomwonea mtu, muwe na amani.
Halmashauri ya mji, kwa maana tuwe na halmashauri ya mji na halmashauri ya vijijini, au kupata jimbo la pili la uchaguzi, kwa sababu halmashauri yetu kwa kweli ni kubwa na ina madiwani wengi. Lakini la pili, tuna barabara ya Amani, ni barabara yenye uchumi mkubwa, na wakati wa kampeni Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa ahadi kwamba ujenzi wake utaendelea. Kwa hiyo tunaomba ahadi hii uibebe ili utusaidie hatimaye barabara ile iweze kuendelea kujengwa kwa kiwango cha lami. Muheza inazalisha viungo vya kutosha, hasa eneo la Amani, lakini pia tuna matunda. Tuko katika harakati za kutafuta uwekezaji kupitia watu mbalimbali. Kwa hiyo ikikujia fursa ambayo unaweza ukaelekeza kwa ajili ya viwanda vya kuboresha mazao haya, basi Muheza iwe sehemu ya jicho utakaloona inafaa kupeleka viwanda. Baada ya